I don't take it for granted. I do believe and I hope that it is because of God's mercy from above, and we thank God for that opportunity.
Yes.
I want also to thank our mother in the house for the vision and for the encouragement that you are doing to make sure that we come together to encourage one another and to make sure that we move forward to another level.
Yes.
Amen.
Praise be the living God.
Amen.
As I was doing my Bible school, our lecturer one day told me that as a leader, the moment you stop learning, you stop leading.
Yeah.
And when you stop leading, you start ruling, of which is not healthy to the body of Christ. We were meant to lead. We need to lead by example. We need to lead as we nurture others.
Yes.
But when we become dictators and start ruling, it means that that is not what the body of Christ contains. We start ruling and declaring things anyhowly, doing this and that. Praise be the living God.
Amen.
So I thank God because for now, for us here, we are being nurtured. How we can lead, how we can impact others, how we can also do what we call daughters and sons of our own, whom we can reflect what comes from us.
Yes.
Praise be the living God.
Amen.
The Bible says that I don't have to testify that I am saved or I carry Jesus, but people shall just see what comes from me, the fruits which I give out, that what reflects which is inside me. So in this case, our children, our spiritual children, our spiritual daughters, what we do to them, what they start to portray, that is the image for our impartation.
Amen.
Praise be the living God.
Amen.
And we bless the Lord because I know one day, one time, that people shall be looking us and wondering or questioning, mnaendanga wapi? Mnaendanga wapi? Praise be the living God.
Amen.
As we were fighting to bring some other pastors on board, we welcome them. We have this vision, we have this vision. But it reaches a time where our mother said that muachane tu na wao. Itafika mahali ambapo wenyewe watafanya nini? Watataka kukuja. Praise be the living God.
Amen.
So alikuwa spiritual, alijua kwamba kuna matunda ambayo itaonekana ambayo itafanya wengine watake kukuja. Praise be the living God.
Amen.
Even in our churches, that is what we have to be doing. Ya kwamba watu waone matunda yale ambayo yako kwa wale ambao wako close. Alafu sema kwamba unaendanga wapi? Nataka pia mimi niiga hayo matunda. I want to be like you. I want to portray what you are portraying. I want to be impacted with what you are doing. Praise be the living God. Na mambo inakuwa nzuri, kazi ya Mungu inasonga mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So sitachukua muda mrefu kwa sababu muda wa leo nataka kuongelea tu kuhusu three categories people that we must, in one way or another, in our leadership, in our churches, we must encounter them. Therefore, I just only highlight four, and najua kwamba inaenda kuwa baraka sana. Praise be the living God.
Amen.
Sorry for today. I don't know, Bishop here and Bishop here and the Reverend, I'll just mix for
Go Kiswahili.
Mix, yeah.
What I was saying that sijui mlipanga aje ndikakuanga kwamba a minister ana face ni alafu anakuwa mbali kidogo.
Ana face
Simama pale.
Reverend watatuambia kidogo hii maneno na mabishop.
Kuja, kuja, kuja hapa.
Nikuja hapa?
Unaweza hubiri nyuma wakifanya hivi.
Wakifanya hivi. Praise be the living God.
Amen.
So I thank God for that.
Yes.
So as I was saying, three categories of men or people that we must encounter in our leadership, in our churches. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
First one, we call them the Jacobs.
Jacob.
The Jacobs. The Jacobs ni wale watu ambao we are going to read in Genesis chapter number 30 from verse number 27. Praise be the living God.
Amen.
Jacobs ni wale watu ambao they are multipliers. They can multiply what you give them.
Can multiply what you are planting into them.
Mm.
They can multiply what you are trusting in them. They can multiply how you lead. They can see how you are leading, what you are planning, what you are trying to bring out. And they will help you to ensure that it goes around and it multiplies.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
That is the first kind of people that we must encounter in our churches. Wako tu pale. Praise be the living God.
Amen.
Na cha ajabu ni ya kwamba unaweza kosa kuwajua kiurahisi. So lazima ukuwe na hiyo spiritual eyes tujua kwamba kumention ya kwamba unaweza single out ya kwamba huyu ako na hii spirit. I can trust him, I can trust her because chenye anafanya, chenye anatoa, vile anavyoeleza, vile anavyofanya hata mambo kama mimi siyuko. Praise be the living God. Na unapata kwamba kile kitu ambacho utaanza kuona matunda na mazao.
Amen.
Unaanza kusikia watu wanashuhudia kwamba fulani alisema, fulani alifanya, yeye ndiye alinisaidia hapa, nilikuwa chini, akakuja akanitia moyo, hata pasipo huyo mtu mwenyewe kufanya nini, kushuhudia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapata kwamba kimetendeka, lakini imeleta utukufu kwa kazi ya Mungu. Unaanza kujua kwamba this is kind of Jacob that the Bible talks about.
Mm.
Amen.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Aya, they carry your vision as their own. Praise be the living God.
Amen.
Amen.
Jacob wanabeba yale maono ambayo uko nayo, wanayafanya inakuwa ni kama yao. Wana step in, wanajua kwamba there is something that I have to do to ensure that this vision goes ahead and ahead. Praise be the living God.
Mm. Amen.
This vision that we are carrying, our papa is doing a lot of things. I have to give him a helping hand. I have to ensure that I am there. I have to ensure that I help hata mahali popote pale ambapo naweza, si ya kwamba iwe kifedha ama nini, lakini mtu anajitolea, hata kama ni kutembea, anatembea, anatembea, unapata kwamba anafanya uinjilisti. Kesho kesho kutwa ameleta mtu, amechukua ile maono ni kama ni yake yeye mwenyewe, anaona ya kwamba this is where I belong, this is it is all for all of us.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu ya manufaa yetu sisi sote kujenga hapa mahali ambapo tunaita ni petu.
Mm.
Amen.
Yes.
Praise be the living God.
Amen.
He will be there. They will be there to stand with you no matter what.
Mm.
Bishop has said that 3 years ago, the team that he came with in Acacia, at least 90% they left. Praise be the living God.
Amen.
It means that hawakuona yale maono akaichukua ni kama ni yao.
Mm.
But for a few wale ambao walisema kwamba tutabaki na baba yetu, hata abadilishe makao, hata tusema kwamba tumehamia hapa, tumeenda sijui wapi, I am with him, kwa sababu amechukua ile maono ni kama ni yake.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Kwa nini sisi huwa tuquit, tunasema hey, sasa kanisa inaenda mbali, sasa mimi kama mchungaji nimequit hiyo huduma, sasa siwezi tena, siwezi fanya mchungaji, siwezi kuwa. We normally follow. Praise be the living God.
Amen.
Changamoto zote ambazo tunapitia, we are there because we know and we believe what we are doing. Si ya kama tunabahatisha, especially this period ambapo mambo inaanza kuwa mingi mingi, mtandao imeanza kuleta challenges. Unapata kwamba the more vile tunavyohubiri, tukiencourage watu, tukiambia kwamba Mungu anatenda, Mungu anaweza, kuna ile timu ambayo ni antichrist ambayo ime dominate sana, pia imeanza kuja kuanza kuwa na nguvu. Pia anaweza weka podcast yake hapo, anaanza kusema kwamba kama wewe unasemanga Bwana Yesu asifiwe, kama unasema nini, unasema kwamba mbinguni watu wataenda mbinguni, hiyo nisema tu ni sawa. Sasa wewe ni mtu mjinga, wewe pita. Nataka kuongea na watu ambao wako na akili, si kama nyinyi. Praise be the living God.
Amen.
So you find out that watu wanaanza kupotosha watu wengine. Ukiangalia comment section, watu ambao wanachangia hiyo vitu, they support it. They are free, they say, hey, what you are saying is true. Praise be the living God.
Amen.
I stopped going to church and nowadays I am happy. I am sijui na sijui mbona sadaka inaumanga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye atapitia tu kando sema tu kwamba church, when you go giving, giving, giving. That is only thing that they can lament. Hawawezi ona yale mazuri ambayo huwa yanatendeka kanisani. Hawawezi ona ile transformation ambayo mtu huwa anakuwa transformed from mtu ambaye amekuwa drunkard anaanza kuwa mtu yule ambaye anaheshimika hata kwa society.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
I always tell them and testify.
Popote pale ambapo huwa naenda. Mimi huanga nakuwa mwinjilisti, that is my area. Praise be the living God.
Amen.
Na huwa naambia hata kwamba mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mkora, mimi hakuna kitu ambayo mimi sijaifanya. Nothing. There's a time nilikuwa nahubiri nikaambia vijana kama timu ilikuwa pale ya vijana. Nikaambia kama nyinyi mnavuta bangi hapa, mmenunua hapa 50 bob, 10 bob, mnajificha ficha hapa. I used to carry that bang in sacks. Wachana kitu ya maelfu ya mamia. Tunatoka kwetu huko Uganda, tunavukisha boda na baiskeli hizo siku early 90s. Pikipiki hata haijaonekana.
Amen.
And we used to transport it at night. You can imagine uendeshe baiskeli mahali ambapo kuanzia saa 2 usiku uende ufike upeleke na utarudi kwako nafika 5 ndio unarudi kwa nyumba na umejificha tena, ni kama hata haukutoka. Ulienda umechukua bangi umepeleka sijui wapi, umerudi asubuhi inafika, you are in the house pretending as if nothing happened. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So I told them that hiyo vitu ambayo mnafanya watu tulifanya, but because of Jesus we can testify.
Mm.
People can admire how you are living.
Mm.
Lakini mtu wa bangi nani anaadmire maisha yako? Mnatuambia ati kwamba ati sasa ukivuta bangi you are haire. Si haire, it is stupidity. I always tell them, kwanza sasa naambia kwamba this is stupidity that you are doing.
Mm.
Kubali Kristo atawale maisha yako. That is the way to go.
Amen. Mm.
Praise be the living God.
Amen.
So as I was saying, Joseph, they will carry that burden that you have. They will continue even to share, to testify
Mm.
Mm.
because of Christ.
Mm.
They will stood wherever they go and say what Jesus is able to do.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
You know, faith, sometimes we have here our dad who is a lecturer. There's a time nilijaribu kudig in kuhusu faith, nikapata inafikanga to an extent, kwa lugha ya mtaa unaweza ita ni kama ni uongo somehow. Sababu you are saying something you believe or you feel, but you cannot, huwezi eleza vizuri kwa mtu hata aelewe chenye unajaribu, chenye una feel. Praise be the living God.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hakionekani.
Mm.
Sasa unaanza kusema kama unasema uko na ujasiri but kitu ambaye hionekani. So mwenye naambia ni kama anaona kwamba you are just creating something,
Mm.
Mm.
unamfanya tu aweze kuelewa, aweze kufanya nini. Praise be the living God.
Amen.
Hiyo ndio spirit ambayo Joseph watakuwa nayo. Dad said, nakwambia hata venye tujafanya, unaona tu venye ulikuja hapo kanisani, hatuna chochote, lakini vile mimi naamini our leader, siku moja, one day one time, tutakuwa pia sisi kwa TV.
Amen.
Mm. Amen.
Praise be the living God.
Amen.
Unapata Joseph amesimama kwa hiyo pengo kuanza kushuhudia makuu kama yale.
Mm.
Ana demonstrate vile mambo itakuwa kule mbele, vile mambo itatendeka, na hata yeye mwenyewe hajafika huko mbele.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajui vile itakavyokuwa, lakini anaamini kabisa, ako na imani ya kwamba lazima siku moja yatakuja kutendeka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hao ndio watu ambao unahitaji katika huduma. We need Josephs in our ministry.
Amen. Hallelujah.
Praise be the living God.
Amen.
Amen.
We need them.
Yes.
If you misuse this kind of Josephs, they will go away.
Mm-hmm. Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Amen.
Watatoroka, utawakosa.
Mm.
So lazima pia Mungu atupatie hekima mzuri ya kujua vile tunaweza wa handle, vile tunaweza kuaccommodate, vile tunaweza wafanya wakakue watu wa kukaa, kwa sababu ni kwa sababu ya benefit yetu sisi kama viongozi wa mahali pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuwapatie chance hata na wao pia wafanye kile ambacho kiko ndani mwao.
Mm.
Joseph alipewa nafasi katika nyumba ya Potiphar ya kuonyesha kile ambacho kiko ndani mwake, lakini kama hangepewa hiyo opportunity, hakungejulikana kile ambacho kilikuwa ndani yake.
Mm. Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Amen.
So as leaders or as servants, the moment tumesha identify ya kwamba this is kind of Joseph that I have, so I have to mentor him, I have to mentor her, I have to give him accommodation mahali ambapo pia anaweza deliver, mahali ambapo pia anaweza kuwa msaada katika hii nyumba yangu ya Potiphar.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Amen.
Na utakuwa surprise unapata kwamba kumbe nilikuwa napoteza, nilikuwa nang'ang'ana na vita ambayo huyu ningekuwa nimeacha tu everything na anaendelesha. Praise be the living God.
Amen.
The moment Potiphar alikuja kugundua umuhimu na uzuri ambayo huyu kijana ako nayo, alikuwanga tu relax. The Bible says ya kwamba alimwachia nyumba yake pase everything. Akaambia kwamba sasa kila kitu mimi tu peke yake ndio niko juu yako, lakini everything iko chini yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio napata kwamba sasa yule ambaye ni bibi yake anakuja kwanza, si uliambiwa kwamba kila kitu kiko juu yako. Sasa hata pia mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akainterpret hiyo nini, hiyo statement tofauti, lakini ilikuwa inamaanisha kwamba development na kila kitu, projects ambazo zina run kwa hii familia ziko chini yako, sababu walikuwa wameona kitu ambacho kiko ndani mwake, ya kwamba ni mtu ambaye ana multiply, ni mtu ambaye anachukua maono kama yake, ni mtu ambaye anachukua ile burden kama yake, ana step in, ana ensure kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele.
Amen. Amen.
Praise be the living God.
Amen.
Tunakuwa na mtumishi wa Mungu hapa in most cases. Napata kwamba tunaanza kupatana na some different churches tunapotembea wengine, napata kwamba mtu anaanza kuona tofauti, anaanza kuadmire kwamba I wish ningekuwa huko kwenu, kwa sababu kila ambacho naona kwamba mimi napata huku ni tofauti na cha chenye I wish ningekuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ni kumaanisha kwamba labda kiongozi ambaye ako pale labda amelegea kwa njia moja ama nyingine, haja identify chenye kiko ndani ya huyu mtu na akamsaidia kumumentor, kumsongesha, at least kumpatia opportunity pia akaweza kuonyesha kile ambacho kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akatupatia hekima na maarifa sisi ambao tunaoongoza, tukuwe na hiyo chance ya kuweza kupeana hawa watu nafasi waweze kufanya nini, kuonyesha kilio ndani mwao.
Amen.
Na the same time usia kwamba unaacha sema pastor sema kwamba tuache, unaachilia sema kwamba unaachilia, unaweza achilia kwa mwingine ambayo tena ensure that Roho Mtakatifu amekuongoza ku identify the Joseph. Amen.
Amen.
We continue. They will use their resources to push your vision. They will use their resources to push your vision. Kuna mtu hapo yeye hata nini itendeke huwezi ona, ikifika mahali pa resources hapa anakuangalia tu, anaangalia wengine huko. Anasema tuchape injili, tufanye nini, twende mkutano, mtu wa Mungu twende. But they are not ready to support. Praise be the living God.
Amen.
But Joseph watajitoa hata mpaka na resources zao kuensure kwamba wamesupport ile maono ambayo uko nayo. Ile maono ambayo umeleta kwamba this is the vision. Praise be the living God.
Amen.
Now that mwaka umeanza, najua kwamba watu tuko na mipango mingi katika makanisa zetu. Tumeandika chini, najua kwamba tunafaa tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. Praise be the living God.
Amen.
We need Joseph in that table. Kwa sababu hao ndio watakuwa frontline kujitoa na resources zao kusupport ile ambayo tumeandika tumeweka kwa hiyo maono ya huu mwaka. Lakini pasipo hao napata kwamba nakuwa na watu wa kuongea mambo mengi, lakini matendo inakuwa kwamba hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Joseph ni watu ambao unahitaji sana, kwa sababu pasipo hao unapata kwamba tunakuwa na burden sana. Wachungaji nakuwa na burden, napata kwamba unatumia mpaka hata ile yenye ungetumia kwako umetransfer. Inafika mahali hata tunaanza kusahau ya kwamba hii ni ya wapi na hii ni ya wapi. Last meeting tukiwa Buruburu kwa bishop, au mama akauliza kwamba tuandike maono. Kumbuka kwamba challenges kama zilianza kutokea ya kwamba unapata kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunasahau ya kwamba shilingi ya church ni gani na shilingi ya nyumba ni gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So napata kwamba church ina consume pengine zaidi kuliko venye nyumba inafanya nini, ina consume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kama unapata kama uko kwa hiyo situation, unapata kwamba kama uko na hawa ambao ni Joseph waki step in, unapata kwamba unakuwa na uwepesi kwa sababu kuna mtu yule ambaye pia amecheza role nyingine. So unapata kwamba kunakuwa na balance ya kwamba resources zingine zitakuja mahali ambapo panastahili, ambayo ni nyumba, ni familia.
Amen.
Praise be the living God.
Amen.
Haya, we move to another category which I call them the Jonah. Jonah. Jonah chapter number 1. You'll read from verse number 1 to verse number 6. The Jonah. Jonah, they are sleeping always. Praise be the living God.
Amen.
The Bible says Mungu alipoambia Jonah nenda, yeye akachukua meli ingine, si ya kwenda penye ametumwa, yeye ana divert anaenda kwingine.
Praise be the living God.
Tarshish.
The Bible says ya kwamba akiwa kwa hiyo safari, yeye aliingia kule chini akajificha na akalala kabisa. Safari inaendelea, lakini yeye amelala hata hajali chenye kinachotendeka. Praise be the living God.
Amen.
We have Jonas in our ministry.
Mm.
Wao kazi yao ni kulala, hata mpaka na mwisho anaambia kwamba ilikuwa kitu fulani itendeke, ndio anashtuka, oh, na ilikuwa mimi nifanye. Sasa wewe usipofanya, nani anataka afanye?
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
I always tell my people in church ya kwamba I don't need, wale ambao wanaitwanga washirika, sijui kwa unaweza waita aje kwa lugha nyingine. Naambia kwamba mimi sipendangi hapa mtu ambaye anaitwa mshirika. Mshirika ataona tena kiti, hata kiti imeanguka, haezi shughulika, kwanza anapita kando hivi.
Mm.
Anaona kwamba hiyo sio responsibility yake. Anaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anafaa. Praise be the living God.
Amen.
There is a friend of mine who is a pastor from Burundi. He told me one day that he had a member who was a Kenyan. Akaniambia kwamba, can you imagine, my friend, this lady came to church during the day. Sometimes church Sunday watu huwaga naacha, sijui ni kwangu peke yangu ama labda kwenu. Napata kwamba kanisa imeacha chafu, makaratasi ya sweet sweet, whatever whatever, maji nini, vitu kama hiyo. Praise be the living God.
Amen.
So wakishamaliza ibada watu wanaenda sababu wamechoka, wamebarikiwa, baadaye hiyo itashughulika baadaye. So you find yourself that wewe kama pastor unafaa uende hapo labda Monday, haukuwa na shughuli nyingine ya kufanya, sema ah, wacha niende kanisani. Niko ukifika kanisani ukaona kanisa ni chafu sana. Sasa unashindwa kama venye unaweza kaa kwa hiyo kanisa ikiwa chafu. Sema kama hata kama mimi ni mchungaji na mimi ndio niko hapa, wacha tu nitengeneze venye naweza toa toa hizi na whatever. Praise be the living God.
Amen.
So aliniambia kwamba there's a wakati ambapo alikuwa ameingia church na huyu mwanadada pia amekuja maombi. So you can imagine yeye anaendelea kufagia, anatoa miguu. Umepata your leader anafagia, anaendelesha kufanya usafi. Kama amekaa miguu venye mama yetu amekaa hivi, anainua miguu anaweka huku hivi.
Leader afagie.
Ili afagie hapo penye, ili hapo afagie hapo penye umetoa mguu, alafu ukuje urudishe.
Pastor afagie.
Praise be the living God.
Amen.
So mtu wa Mungu aliniambia kwamba niliendelea tu nikamaliza shughuli, lakini niliona kwamba hapa there's a problem somewhere. Praise be the living God.
Amen.
Those are kind of people ambao wanaitwa Jonah. Wanaona kwamba hiyo si kazi yangu. Si kazi yangu. Hiyo ni ya mtu mwingine afanye. Afanye. Yule ananiambia mchungaji, mimi nataka niingie kwa hii leadership. Alikuwa anaita mkutano kwa ofisi. Ananiambia pastor, nimeona kwamba kuna shida kwa hii church yetu. Naambia shida iko wapi? Nimetega sikio nasikia vizuri kabisa. Nasikia labda Mungu alitumia punda kuongelesha mtu. Naona hata Mungu anaweza tumia hii punda kuniongelesha. Nasikia hii kanisa iko na shida na shida ambayo iko hapa ni leadership. Sasa nataka uniweke kwa leadership. Ninyoroshe hiyo leadership hivi sasa mambo itakuwa iko sawa.
Mm. Eish.
Nasikia nasema hii ni roho kweli hii? Ah, hii sio ya roho hii. Praise be the living God.
Amen.
Na leadership ambayo anataka ako selective mahali ambapo hataki, anataka awe yeye ndio commander. Hataki ya kwamba kama kuna mtu mwingine ako top ya kwamba anachukua instruction kutoka kwake. Nataka kwa move from nowhere akuja akuwe sasa from mimi ni yeye anafuata hapo. So ana take order kutoka kwangu, alafu yeye ana declare sasa yeye chenye kinatendeka. Ona hii hapana hii. Praise be the living God.
Amen.
Jonas ni hawa wanaonanga kwamba kuna specific job ambayo sio zao. Sisi tunafaa specific job ambayo ni kazi fulani. Hawajua kwamba hata sisi wachungaji wenyewe tulianzianga mbali, mtu unaangana unabeba vyeti peke yake, wamuka asubuhi labda hole ambayo mumeniniwe, labda wewe mwingine mlianzia tu. Mimi tulianza tofauti kidogo. Unaanza mabati, unaamuka asubuhi hiyo, wewe morning glory ndio unaweza kubeba vitu penye mlificha, ulete kwa huko kama mabati uweke, ufagie, uchukue maji umwage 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 umwage, utafute kameza uende ubebe kameza uweke, vyombo hamuna nini, uanze kungoja watu wakuje. Praise be the living God.
Amen.
Lakini tuling'ang'ana tukavumilia. Lakini kuna watu wanataka John anataka tu akuje kila kitu ikiwa sawa, alafu waingie tu ndani pup, watulie hapo wa relax. Sema kama bora tunasafiri.
My God.
Sijui meli inaenda wapi, whatever penye inaenda, wacha iende. Bora tuko ndani.
Hata watu wakipoteza mali yao ni sawa.
Ni sawa.
They don't care.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
They don't care. As I said, they always sleep.
They divert from the mission. They always divert from the mission.
Hey.
Umewatuma kwamba enda kwa dada fulani, sema hivi, sema hivi.
Yeah.
Akifika sasa ndio anaanza roho anasema sasa roho anasema aje? Mimi nimekwambia kwamba enda hivi na hivi na hivi.
Ni pastor amesema.
Pastor amesema amenituma hivi, hata 1 minute wewe maliza, ambiana che amesema. Wewe umeenda huko maombi tena kufanya deliverance huko.
Hey.
Hiyo sasa ni inatoka wapi hiyo sasa?
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Wewe ni mwanaume umeenda ile nyumba, labda umepata mwanadada ndiye yako mwenye nyumba. Umeanza deliverance wewe na mwenye nyumba wa kike.
Mm.
Yeah.
Eh?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamedivert tayari mission ile ambayo ilikuwa itendeke, ambayo wewe ulitumanisha kwamba ifanye nini? Itendeke. Tuko nao katika ministry. Tuko nao katika makanisa zetu.
Amen.
Na wanakuanga silent, unaweza kosa kujua uko na hiyo spirit.
Yes.
Kitu inaweza tendeka mpaka ushindwe baada ya kwamba who said that?
Kweli.
Mm.
So and so and so said that. Mpaka unaanza kujidharau. Praise be the living God.
Amen.
I was telling Reverend hapa last week ya kwamba tulipokuwa na maombi ya 21 days tunapofungua Januari hii, kuna spirit ambayo ilikuwa inanisumbua sana kwangu, na during that period ya prayer and fasting, God revealed that spirit.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Na nikashukuru Mungu sana, licha ya kwamba iliniuma sababu iligonga mahali ambapo palikuwa karibu na yeye, lakini nilishukuru sana.
Yes.
Licha ya kutonga maneno hapa, maneno hapa, maneno hapa, maneno hapa. Kumbe kuna tu manufacturer generator yenyewe iko tu hapa center, ambayo ina generate hivi vitu yote, ina supply, ina supply, ina supply, ina supply. Sasa wanang'ang'ana kutafuta penye supply imeenda. Hii stima. Kumbe si stima iko hapa, kuna transformer iko mahali ambayo inaleta hapa. Sasa unang'ang'ana kuchimba, ni bulb tunabadilisha, ni waya, nini? All along. Lakini sasa ile nilipata kama, oh, kumbe hii ndio manufacturer. Nilimuita kwa ofisi immediately, hata sikungoja. Kuja hapa. From today, I'm giving a last warning. Mimi si pastor wa wengi ya kwamba lazima nikuwe na crowd na whatever na majority. Nikisikia jina yako siku nyingine imetajwa.
Yes.
Sasa hata mtu afanye mistake akudanganyishie.
Jina tu itajwe.
Jina yako tu itaji fika kwa ofisi yangu kwamba fulani umesema ama umefanya.
Hata
Makanisa ziko mingi, utaenda kanisa ingine. Sababu sitaki ujinga hapa tena.
Yes.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Wako wanakuanga karibu hapo kabisa. Lakini mission wana divert the mission ile ambayo tunasema tuende huku, wewe nawe unaenda hivi.
Yes. Wako wanapeleka watu.
Ni kama gari ya moshi, kuna gari za moshi ilikuanga vitu zingine zinakaa huko zinakaa, tunaangaliana.
Mm.
Wale ambao wanaenda na nyuma, ulikuwa unafikanga mpaka umekosa network. Praise the living God. Babangu alikuwa Kenya Railway Workers. So tulikuanga na hizo lift za kila mwaka wanapea hiyo staff, inaitwanga aje? Ile ticket ya staff ya kwenda. Sasa tulikuwa nabebwa na gari moshi from Nairobi mpaka Kisumu. Gari ilikuwa inafika tu Kisumu, hakuwa na rail from there. So from there unachukua matatu. Sasa ukipata kiti ambayo sasa kichwa iko huko mbele alafu unakaa hivi. Unafika Kisumu mpaka mwenyewe unajisahau.
Mm.
Unataka unakumbuka, unasikia tu ina kate kate. Unasikia tu kwa kichwa hiyo.
Mm.
Unashtukanga, inafaa niende huko. Kumbe ni ile gari ilikuachia hiyo hiyo.
Yes.
Praise be the living God.
Amen.
So that is the problem. Wewe umeambia kama tuende huku, lakini sasa wao tuko pamoja, lakini wao akili yao na kwingine imeangalia kwingine. Praise be the living God.
Amen.
That's the spirit of Jonah that we have. May God help us to single them out and to ensure that we know and we understand how to deal with them.
Amen.
Amen.
Another point, they will make people around you to lose their properties.
Mm.
Naona tulikuwa spiritual na mama yangu hapa amesema hiyo kitu.
Mm.
Mm.
Wanafanya wale ambao karibu na wewe wapoteze mali zao. Jonah yeye amelala, watu wanapoteza mazao, wanatupa, wanafanya whatever, na yeye amelala kabisa usingizi hata.
Yeye ndio the cause.
Mm.
Wanashinda kama shida iko wapi? Shida iko wapi? Hata kanisa unapata kwamba watu wale ambao labda Mungu alituma kwako atakuwa msaada kwa ministry.
Mm.
Watu watakuwa very supportive.
Mm.
Watu watakuwa pillars, watasimama kwa gap kuensure kwamba ministry inasonga mbele.
Mm.
Mm.
Jonas wanafanya hao watu wanapotea, wanapoteza vitu zao mpaka wanakosa imani, kama ni hii inatendekanga hapa. So wacha nione tu kwamba venye naweza tafuta kwingine nifanye nini?
Mm.
Niende. Kwa sababu wameona hiyo spirit ya Jonah imetawala hapo.
Mm. Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Amen.
May God help us.
Amen.
Amen.
Tujue hawa watu na tuhakikisha kwamba watu wako karibu na sisi wasipoteze mazao kwa sababu hawa watu.
Mm.
Another point, they pretend to be together with you, but they think otherwise. Unaongea mpaka unamaza mate yako hapo na unajaribu kufeed viongozi wako venye chenye nataka kitendeke. Sasa kama si huko, hii ndio inafaa ifanyike, hii ndio inafaa ifanyike, hii ndio inafaa ifanyike. Are we together?
Mm.
Kwanza ndio anaitika kabisa, yes papa, yes papa. Yes papa, yes mom. Mom has said, au papa has said.
Mm. Mm.
Lakini wapi? Hiyo ni kupretend tu, si ya kwamba imeingia.
Mm.
Kwa kando kabisa na hata wanaona kwamba atatoka saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie hao watu haki wabadilike, ama Mungu mwenyewe adili na wao.
Amen.
Mm.
Another group, group number 3, the Judas. Hawa sasa ndio hii. John chapter number 3, 13 verse number 2. The Judas, John 13 verse number 2. The moment they lose the benefit, they will go away.
Mm.
The moment ile tu ambayo Juda alianza kupoteza ile ambayo ilikuwa yake, anaanza kuona kwamba oh, sasa hapa kumbe yeye intention yake si kwamba alikuwa anaserve chochote ambacho kiko pale kwa maono. Yeye anaserve interest yake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yesu anafika mahali anaanza kwamba sasa yule kahaba ambaye anakuja anapanguza Yesu na mafuta ya bei. Yuda anasema kwamba hii tungeuza tungepata pesa mingi sana.
Mm. Mm.
Hata tungesaidia watu ambao ni wajiwezi. Lakini intention yake sio kwamba asaidie wale ambao hawajiwezi.
Mm.
Intention yake ilikuwa kwamba iweke kwa kapu, sababu yeye ndiye alikuwa anabeba kapu, ajua kwamba apate portion yake out of that.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Aya. They don't submit to the authority. They submit to their interest. Hiyo ndio kitu ambayo Juda alikuwa nayo pale kubwa, interest yake. Mimi nitapata nini kwanza? Huyo mjamaa tu ndio mnataka, mniambie nini ambayo mnataka yenye nitafaidika kwanza. Asikie kwanza jua kwamba oh, nitafaidika kitu fulani, hapo mimi niko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lile kapu ya kwamba sasa hiyo kapu sasa wewe ndio unaweka anajua basi portion yangu iko hapo.
Mhm.
Sasa hata hivi zingine ya kwamba oh. Hakuna mahali ambapo Biblia inasema kwamba Yesu akaenda mahali akaomba na Juda. Atu akaenda akafanya huduma ati mpaka Juda pia alikuwa. Juda alikuwa anataja tu mahali ambapo kuna kapesa kanatembea na mahali ambapo sasa interest yake ya kusaliti Yesu inakuja, ndio unaona anapia kwa nini.
Mm.
Lakini hizi vitu zote Yesu penye anaenda anapigwa mawe, anataka kufukuza, anataka kufanyia nini? Hakukuanga hapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tuko nao hapa makanisani. Wanasabungu tu interest yao, si interest nyingine. Interest yao tu ya kwamba sasa imeonekana kwamba sasa interest yangu itakuwa hapa, atakuwa mahali pa tung'ang'ane,
Tulinunua viti.
Mm.
tubebe speaker tuende mikutano, tuende tufanye, hayuko.
Ah. Mm.
Hayuko. Atajifanya ako busy sana.
Mm.
Mtu wa Mungu, tuko tu pamoja kiroho. There is something ambayo imenishika mahali kidogo, but we are together. Wacha nione venye nitafanya. Ajabu kwa bangaja tu hakuji. Hakuji.
After harambee.
Eh? Tumepanga harambee kama nanunua speaker. Ay, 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 haonekani.
Mm.
Mtangoja huyu jamaa ibada alikuanga kila wakati ana, lakini tangu tu tupange tu harambee kwamba harambee itakuwa tarehe 1, Bishop amesema ni
After money.
First batch.
first March. Tunaona wale ambao sasa ni hawa wanaanza kwenda missing missing hapa. Wanaanza kuwa busy busy hapa, busy busy.
Mm. Mm.
Anakuambia kazi. Na sasa mimi sijui ni washirika wangu peke yangu ama ni nyinyi pia watu wa Mungu. Mimi nafikirianga kama kazi iko mingi ndio pia unaleta pesa mingi kanisani. Ama tunaona tofauti in terms of kwangu naye inakuanga tofauti.
Eh,
Kwanza kama kazi iko chini ndio sasa mtu time yake iko hapo, hata kama ni 50 ama 100 utaiona. Lakini kazi ikiwa mingi haonekani, na hata ile 100 yenye ilikuwa inakuja pia ikuji. Sasa unashindwa sasa which is which. Praise be the living God.
Amen.
Nakaanga kwa ofisi najiuliza maswali, mimi ndio peke yako ama watu wa Mungu wanaona ati maneno yote? Eh? Vile my spiritual father labda hakunifunulia chapter nyingine akaniambia, eh?
Alikuwa ananiambia tu mambo mazuri, sasa huduma, oh, kumbe ni hivyo tu. Hakuniambia kumbe chapter ya kwamba hii maneno. Sasa ndio napatana nayo sasa kwa ground. Praise the living God.
Amen.
Wako na hii spirit. Mungu amana tusaidie sana tuweze kutambua hiyo watu.
Amen.
They will always be close to your enemy.
Mhm.
The same time they are with you. They are close to your enemy the same same time they are with you. Simsemi nasemanga tu ya kwamba a friend to my enemy is my enemy.
Mm. Yes.
A friend to my friend is automatically my friend.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Mimi nimetembea na Reverend hapo muda mrefu kwa miaka ambayo tumejuana, kama tumepatana hapa Nairobi. Ilikuja kwa na kwamba ametoka Nakuru, mimi nilikuwa nimetoka Nairobi, tukakuja the same same year hapa bila hata kujuana, within sijui hata nini tuko nayo, tukapatana kama tumefanya nini?
Mm.
Tumejuana na tukaanza kutembea pamoja. Vile alitembea na pia mimi nilitembea njia zetu tukaingiana, tuko the same same spirit.
Mm.
So najuanga kwamba akiniambia hata kwamba kuna mtu ambaye rafiki yangu mchungaji, rafiki yangu sana. Akiniambia najua tu kwamba huyo nikipatana na yeye pia atakuwa rafiki yangu. Sababu najua kwamba kama ana match na yeye automatically ata match na mimi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na same same pia mimi nikamwambia kwamba niko na pasa rafiki yangu wote wote, anajua tu pia kwamba mwenye ana match na mimi ana match na yeye.
Mm.
There was a friend of mine mwenye nilikuwa natembea na yeye, sorry to say this. Alikuwa ule mtu unasikianga ukiwa karibu na mtu unamvumilia 99%. Hii 1% peke yake ndio uko sawa, lakini 99% ni wewe kumvumilia.
Mm.
Hata salamu peke yake akikusalimia umemvumilia. Kila neno ambalo linatoka kwa kinywa chake unamvumilia tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nilianza kushindwa kwamba labda mimi ndio niko na shida. Nikasema kwamba wacha nikae mbali na huyu mtu, sababu tulikuwa alikuwa rafiki yangu, the same same time alikuwa rafiki ya Rev. Sasa sema kwamba sababu ni mtu mtumishi wa Mungu na tena ni mtu ambaye ni grown up kutuliko, labda mimi ndio nimeshindwa kumaccommodate.
Mm. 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 Yes.
Wacha nikae mbali kidogo, niwawache, labda niliwapata wakiwa wanajuana, wanajua penye wanapelekana. Cha ajabu ni kwamba hata hakuenda mwezi.
Mm. Mm. Mm.
After few months, hai Reverend ananiambia kwamba mtu wa Mungu, huyu mtu bwana, huyu mtu, huyu mtu.
Mnakaa aje na
Namwambia kumbe wewe pia ndio umeona. Mimi nilijiondoa kitambo, mimi nilifikiria kwamba labda wewe labda ai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So haifai hao watu, haifai hiyo spirit, haifai kabisa. Wale watu ambao ni ma enemy wetu hao, unafaa unajua kwamba ule ambaye ni adui ni adui.
Mm.
Ule ambaye ni rafiki yangu rafiki yangu.
Mm.
Lakini spirit ya mtu ati enemy wako, enemy wangu sasa ndio rafiki yako close kabisa.
Mm.
Hii hapana.
Mm.
Hii hapana. Kuna mwingine alikuwa rafiki yangu na rafiki ya yeye, mimi nilimjua kwa yeye. Sasa ile alikosana nikamwambia kwamba kama mmekosana automatic hata mimi tumekosana. Akaniambia unajua mtu wa Mungu aonanga mambo mingi hauna nika si mimi nilikujua kupitia Reverend Martin. Wewe kama unaanza kuja kuniambia ubaya wa Reverend Martin, wacha mwenyewe ni find ubaya wake.
Mm.
Lakini kama umeshapata way, kumaanisha kwamba hata pia mimi uhusiano wangu naye pia umepungua 90%.
Mm.
Imebaki 10% ya kwamba Yesu futika na kujua kwamba wewe unaitwa fulani. Sasa hiyo iko permanent, lakini hii mambo ingine hii sasa hiyo hapana.
Mm.
Na tulipart way from that day.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But hii spirit ya mtu at the same same time you are close to me and you are close to my enemy, hiyo hapana. Mungu atusaidie sana tusingolea watu ili tukaweze kujua venye tutadili na wao.
Mm. Amen.
Another point, they don't give. They don't pray, but always questioning the authority.
Complain. Mm. Mm.
Questioning the authority. Vile nimesema kwamba hakuna mahali usikia kwamba ati Juda ameenda mlimani na Yesu kuomba. Ati kwa hiyo matoleo kwamba ati Juda akatoa senti yake 50 ama sijui ni kama ni 500 ama ni 200. Hakuna mahali ambapo maandiko inatuambia hivyo. Lakini cha ajabu yeye ana collect, yeye anafanya nini? Anaweka, anasema kama tuwekee vizuri, mimi ndio najua budgeting, mimi ndio najua kama watu 5,000 wanafaa kule mikate kiasi gani, mimi ndio najua. Hata saa ile Yesu anaambia kwamba endeni mnunue mikate, anaambia kwamba na hatuna nini ya kutosha, najua kwamba ilitoka kwa mdomo wake tu. Yeye ndiye alikuwa manufacturer wa hiyo maneno. Ati na hatuna chakula cha kulisha watu wote.
Mm.
Yesu anaambia kwamba si muende mnunue, muende madukani mnunue mwapatie. Na hatuna pesa ya kutosha.
Mm.
Yeye ndiye alikuwa nayo kapo, anajua penye hiyo nini Hiyo kapu iko na kiasi gani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na cha ajabu ako naye anajua, lakini si ya kwamba yeye ameparticipate kwa kutoa. Kuna wengine wametoa tu. Ni hawa watu.
Mm.
Unajulia tu hapo. Mimi niliambia wengine kanisani ya kwamba tuwezi sema kwamba kama ni mambo mengine hapo tuna participate, wewe uko front, lakini usema kwamba tuombe, ati wewe unakuja unafanya mdomo hapo kwa ukuta hapa. Dakika 5 unakaa chini ati umeshaomba. Hiyo ni ujinga. Hiyo nonsense. Praise be the living God.
Amen.
Tunakuanga na midweek service ambapo wana watu peke yake on Wednesday ya kwamba watu tuingie kanisani from 6 to 7. Hakuna mambo ingine, tukiingia ni kuweka ka instrument kidogo, watu mnaingia kwa maombi, piga maombi wanao. Mimi naanza kuomba kama dakika 5 hivi, nimefunga macho, wewe hujakuwa hauko among wenye wako kanisani.
Mm.
Nikifungua labda 10 minutes after, wewe umeshakuja hiyo within that 10 minutes, ati umeshaomba tena umekaa kwa kitu umengoja. Watu wengine wameanza kuomba. Ah, kwani uliomba saa ngapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kind of spirit ambayo hao watu wanakuanga nayo. They don't pray, they don't give. Always questioning the authority. Ah, vile pastor amesema hiyo vitu kweli itawezekana? Itawezekana kweli hiyo vitu? Ah, sioni kama hiyo vitu inaenda. Anaanza kutembea kwa wengine. Oh, umetangaza vizuri, tumepanga kama viongozi mpaka tuliita mkutano tukaagree, watu wakatoa maoni, wakachangia, wakakuwa kwamba sasa tufanye hiyo kitu.
Mm.
Tunataka tuweke media. Tunataka tuongeze speaker. Tunataka tununue keyboard mpya kwa sababu ambayo tumekuwa nayo imetravel muda mrefu, we need to upgrade.
Mm.
Praise be the living God.
Amen.
Lakini baada ya hapo tu pastor naye na hizi keyboard. Si hata hiyo bado inafanya tu kazi. Eh?
Mm.
Si vitu bado inafanya tu kazi. Si keyboard ni keyboard tu. Eh? Kwani namba tu ya kwamba 600 na 650 sasa hii peke yake ndio anatusumbua tu nayo jameni. Eh?
Mm.
Ajua kwamba tunasomesha watoto. Bwana mwingine kwangu alikuwa kila siku tu, watoto shule, watoto Ambia kwani unafikia wewe ndio unasomeshanga hii kanisa peke yako kweli? Wewe uko na watoto wawili kwa hii kanisa. Hii kanisa tuko na watoto zaidi ya 50. Kwani hao wengine wote hawasomangi? 48 hawasomi, wewe hao wako wawili ndio wanasoma peke yako. Eh? Akaona nimeongelesha vibaya, tuambiane tu ukweli. Praise be the living God.
Amen.
Always questioning the authority. That's the spirit that they have. Another point, anything they don't benefit from it, they can't support it.
Mm.
Anything that they will never benefit, receive benefit out of it, they are not ready to support it. Anakaa tu kana anangoja kwamba acha tuone vitakuwa. Kwa mwingine kwangu, yeye asiposema kwamba mambo itapita kwake, atasabotage hiyo nini mpaka haitaendelea. Haitaendelea. Utapokea masimu za makomplain mpaka ushangae. Pastor, si ni huyu mtu wako amefanya nini? Si watu wananiambia kwamba wamemtumia whatever whatever, baada haja update kwa group. Sasa ni hiyo tu peke yake. Labda mtu ameshinda kwa kazi, simpatie time, labda atafika jioni a relax. Ndio sasa afanye hiyo nini ndio ya update. Yeye anaona tu kama na ametuma amempatia saa ngapi? Ni kitu kama 1 hour ago. Sasa 1 hour tu peke yake jameni. Sikuwa mtulivu.
Mm.
Kumbe kukuja kugundua si ya kwamba ako na ati anataka vitu iende vizuri. Interest yake haiko, kitu haijapita kwake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That's another spirit. We move forward. Anything that they don't lead, they will always bring destruction to blame others who are leading.
Mhm.
Mm.
Always. Atasabotage hiyo issue, atafuruga mpaka ibaki ya kwamba haijakuwa successful.
Mm.
Alafu sasa ndio abaki sema kama nilijua tu. The moment pastor sema tu kwamba ni ule dada fulani, ati yeye ndiye atatuongoza, ati yeye ndiye atakuwa in charge.
Mm. Mm.
Nilijua tu kwamba tumeisha.
Mm.
Nilijua kwamba tumeisha kabisa. Nilijua.
Mm.
I knew it. Na I wish pastor angekuwa ananisikia.
Mm.
I wish bishop angekuwa ananisikia. I wish reverend angekuwa ananisikia. Ni vile asikiangi maneno.
Mm.
I wish mtu angekuwa anafanya huyu mtu ananisikia. Vitu zingine hapa mimi nazionanga the moment tu ameshatangaza na watu kwamba hiyo haiendi. Ukikaa tu vizuri uangalie, yeye si kwamba amekosa tu kuchaguliwa kwamba wewe ndio utatuongoza ama wewe ndio utakuwa front line.
Mm.
Kuensure kwamba hiyo initiative imekuwa delivered. Hapo anaenda.
Mm.
Lakini unasema tu kwamba sasa Tunataka tuweke hapo ma screen, tuanze kufanya mambo ya projection. Sasa hiyo initiative itacost kama 300,000. Sasa tuanze ku coordinate resources ziingie kwa kikapu. By tarehe fulani tutaenda kupurchase hizo vitu alafu tuendelee. Sasa tunachagua dada yetu Marion, wewe ndio utakuwa in charge. Hey! Hiyo sekunde hata kama hujamaliza ibada, list imeshatupwa tayari kwa mtandao.
Mm. Mm.
Welcome our brothers and sisters. We have an initiative how to buy big screens for our projections and media team. Meweka mambo mazuri hapo kabisa, unajua kwamba sasa hii maneno ndio hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Wako. That spirit.
Mm.
Mungu atusaidie sana tuweze kusingle hiyo watu.
Amen.
Another point, last point about them. You may think they care about the wellness of the church, but no, simply because it didn't pass through them. Dada alisema hapa kama ni hivyo haitendekange hapa.
Mm.
Yes. Welcome.
Yes.
How are you?
How are you?